Sisi wananchi wa eneo hili tumekaa kwa upinzani miaka mingi sana na tumeona shida za kukaa kwa upinzani. Sisi, mimi mwenyewe nimekuwa kwa haya maandamano zote, mimi kama mbunge wa ODM na kama kiongozi wa chama vile vile. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anastahili kuendelea kupotosha wananchi wa eneo hili. Lazima tukate kauli mara moja ya kwamba sisi kura zetu sote tunampatia Mheshimiwa Rais William Ruto. Jambo la muhimu ni kwamba tunataka ya kwamba wakati kura itakuwa inahesabika, kura za watu wetu ziwe kura nyingi zaidi kulingana na kura za sehemu zingine. Hiyo ndio jambo la muhimu. Hiyo ndio jambo la muhimu sana. Na mimi nimefanya kazi katika bunge la taifa na watu wengi, hasa hawa viongozi wa the so-called United Opposition. Hawa wengine wao wamekuwa kwa serikali hizo miaka zote, na hakuna hata jambo moja unasema kwamba ametutendea sisi kama wananchi wa eneo hili. Kwa hivyo sisi hatutapotoshwa tena. Na hii jambo la 10 point agenda, nikimaliza, jambo la 10 point agenda na NADCO report. Mimi mwenyewe nilikuwa naibu wa Kalonzo Musyoka katika NADCO discussions. Kalonzo alikuwa kiongozi wa Azimio katika NADCO, mimi nikawa naibu wake. Wakati Bwana Kimani Ichung'wah alikuwa kiongozi wa pande ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mimi naelewa ripoti ya NADCO kikamilifu, na nina hakika kwa wakati huu tunapoongea, a lot of the NADCO recommendations have already been implemented. A lot of them, including the establishment of the IEBC. That was one of the greatest recommendations of the NADCO report. The other issue that NADCO recommended was the matter of amendment to Elections Act. That has been done. Jambo ambalo limebaki kidogo ni mambo ya compensation for victims of election violence. Na hiyo inashughulikiwa vilivyo na bunge la taifa. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa eneo hili lazima tukubali ya kwamba kuna mwelekeo mmoja tu, tukiongozwa na Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga. Daktari Oburu Oginga ndiye tunamtambua kama kiongozi wa chama cha ODM na vile vile kama kiongozi wa jamii hii. And we have given him all the mandate and authority to negotiate on equal footing with President William Ruto as leader of UDA. Yale ambayo watakubaliana sisi tutafuata.
We have transformers that were initially placed on specific sites for specific purposes. Either it was a school or a beach or a water project. So you get that the transformer goes to the project. Like now, if we have a transformer in Ugambe Beach, it can only serve 600 meters radius backwards. But this other side, the southern and the western side, is water. So that transformer is not helping on the other side. We need to revisit the location of the transformers. As we are looking for more resources, can we recheck where the transformers are located? Because they are not serving in some of the places where they are. That's number one. It can save the ministry quite a bit of resources. The other one is the whole issue of when we are doing this, we just need to be very clear that all the transformers need to be maximized. We don't need to be requested that MP sasa mulete transformers to be maximized. No. Let's get to know where transformers are and we maximize all of them. Waziri, a request, a special request. When we were bringing in this Ugambe as one of the sites, the idea was Ugambe, they across Ugambe. There's a Ugambe across here. So I want to do a very special request that the Ugambe Valley, the Sakwa side, please, ukitoka hapa, try as much as you can such that we get a transformer for Ugambe, the Sakwa side, Maranda side.